Unaulizwa huo nini umebeba?
Ule mkaa mnaotengeneza makaa kama ya mawe hivi. Mnauzaje kilo?
Sasa we mama ukiuza kwa kilo shilingi 5,000. Eh? Hiyo kilo unaijua au?
Busara na upole na hekima nilorithi kutoka kwa mama yangu, mama vyote hakuvijali, ukona silingani kabisa kwa naye akuti na mkole ukakata kabisa na shina la penzi langu nana eti kisamali ukona bora niache mimi na uole lisikushena mwana nachoma ubani na vishwa pete na kuwa mtu wa furani liumia sana sana kile siku shena mwana nachoma ubani na vishwa pete na kuwa mtu wa furani niliumia sana, niliumia sana sana.
Eh? Linatumika kwa ajili ya kukarbonarize, kuondoa moshi, kuchomea. Huo mkaa unatengenezwa kutokana na maganda ya karanga, pumba za mbao, uvingili wa mbao, pumba za mpunga, ndio unapata mkaa huu. Kwa hiyo hili ni jiko ambalo linatumika kwa ajili ya kuchoma yale maganda ya mbao ili kuondoa moshi, kuondoa carbon kama wanavyofanya wakata kuni na kuchoma mkaa.
Tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele jalala. Tatizo kwetu Mbagala, ukona mapenzi siwezi.
Kwa hiyo baada ya hapo ukishachukua ile product yake inayopatikana, kinachopatikana baada
Tatizo kwetu Mbagala, mbele jalala.
ya kunanii hapo, ule uvingili unaotoka kwenye lile jiko unachanganywa na aina yoyote ya gundi.
Tatizo kwetu Mbagala, ukona mapenzi siwezi.
Kwa Igunga kule kuna gundi za miti, lakini miogo pia inatoa gundi. Ndio uji. Hem, chukua huo uji maarufu uje mwagie hapo.
Ungejua jinsi gani machozi nulia kwa uchungu wa penzi langu, mwenzio jinsi gani vile nimeumia moyoni, hata kupendwa sitamani, utamu wa mapenzi mwenzako umekula kwangu, mwenzio sitamani hata raha tena misioni.
Ukishatoka pale unakuja kuingiza kwenye mashine na inatoa hizo. Hivyo vinaitwa ni charcoal briquette kwa jina la kitaalamu. Yeah.
Nasikia visasa na mtoto anaitwa Mamu, vile akinuna mpaka tabasamu, fanana sana sana.
Hii mashine imetengeneza wenyewe.
Ndio kazi yetu. Si kazi yetu si kutengeneza mkaa.
Japo tena mapenzi ni sina hamu tena, napangwa kwa Dar es Salaam, nataka niende mbali niepuke vita na walimwengu, mimi mwenzenu siwezi.
Kazi yetu ni kutengeneza mashine.
Tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele jalala. Tatizo kwetu Mbagala,
Ingiza na mkono. Aise, anayechanganya uji, mchanganye ule uji wote tuyamalize tu hayo maunga, biashara ya nani iishe.
nyumba mbele tatizo kwetu
Yale ya nje yaliyoko pale yaweke yote, ubakie huo kidogo tu nani.
Mbagala, Mbagala,
Sasa wewe, mimi nafikiria hili swali, hawa mama ntilie jana niliwapa ofa ya mkaa, sawa?
Ah.
Kwa hiyo swali hili la kuonyesha jinsi gani mkaa huu ni bora kiasi gani, hem njoo waulize hawa kina mama, maana na wenyewe wakati naanza kutengeneza huu mkaa walikuwa wanasema mimi nataka kutapeli tu watu, huu mkaa utawaka. Sasa jana ilifikia stage nikawa nawanyanyasa hapa, nawaambia njoo waulize maswali, jamani huu mkaa vipi? Maswali yote hao waulize na waliutumiaje. Huu ni kufanya watu
Mama sasa hivi. Naona nyinyi mmetumia hii ya brother hii charcoal briquette eh?
hajui jina huyo, anasema mwambie mkaa wa supermarket
Mkaa supermarket. Hii umetumia kwa muda gani? Huu ambao umeutumia sasa hivi?
jana.
Jana. Kwa hiyo jana ukabaki ukaanza leo tena. Yaani ule aliokupa jana ulikuwa ni kiasi gani labda?
You shout about the presence Bob Jr., Mr.
Hii hapa.
Chocolate Flavor.
Ukauweka tena leo.
I'm Diamond, I'm
Ukilinganisha na mkaa wa kawaida
Kweli eh? Kwa hiyo hii hapa mfano kama jana brother alivyokupatia umetumia jana na leo ukatumia vile vile. Naam?
Kwa hiyo baada ya kumaliza matumizi ya jana uliuzima, leo ukauwasha tena na bado upo
Na bado. Na hapo
na hauna moshi.
hauna moshi kabisa.
huu mkaa mzuri. Mzuri sana. Brother, hivi samahani lakini kwa swala la mfano tukiuweka mkaa huu tukauweka kwa ajili ya kutengenezea, kwanza ni mkaa ambao una moto ambao haukuungui Wala hauziki.
Busara na upole na hekima nilorithi kutoka kwa mama yangu, mama vyote hakuvijali, ukona silingani kabisa kwa naye akuti na mkole Kata kabisa na shina la penzi langu nana, eti kisamali
Kwa matumizi hayo huwa natuambia hivi kwenye biashara
Na mkaa huu ni maalum kwa ajili ya matumizi hayo zaidi,
ukona bora niache mimi na uolewe
zaidi kwa ajili ya
kwamba kwenye majiko haya ambayo yanatengenezwa kama oven ndo mkaa huu unatumika zaidi, kwa sababu Dodoma wamekuwa wakitumia sehemu ambazo kuna matatizo ya miti
lisikushina mwana na choma ubani na visho peto na kuwa mke wa furani lumia sana sana kile siku shena mwana na choma ubani na visho peto na kuwa mke wa furani
sawa
wanatumia mikaa hii.
lumia sana
sawa.
Sehemu ambazo hakuna ndo inakuwa kama kitu kigeni.
nilumia sana tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele
Kwa hiyo sisi tunakushauri kama tukianza jiko letu kwa ajili ya choma choma tutumie mkaa huu.
Inategemea sasa mtapata wapi, kwa sababu ni watu wachache.
jalala. Tatizo kwetu Mbagala, uko na mapenzi
Kama hivyo sisi ndo kwanza tunaanza.
Aha, sisi tunataka tuwe wateja wenu wa kwanza kwenye
siwezi. Tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele jalala.
Tatizo lililopo, mimi ninatengeneza mashine,
Tatizo kwetu
haufanyi uzalishaji.
sitengenezi mkaa, japokuwa nitajaribu kufanya hiyo.
Mbagala, uko na mapenzi siwezi.
Nataka nifanye hiyo kama nitapata support ya kutengeneza.
Sisi tunaweza tukakusapoti kama utafanya.
Okay.
Tuna uwezo yani sisi tukakusapoti kwa sababu tuna jiko ambalo ni linatumia huu mkaa kwa muda mrefu sana.
Ungejua jinsi gani
Na
Sio chini ya miaka 4 au 5 au 6 au 8.
machozi lolia kwa uchungu wa penzi langu na
okay.
Yeah. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, nadhani tulivyouona na kazi yake, nadhani tunaweza tukaendana.
mwenzio jinsi gani vile nimeumia moyoni, hata kupendwa sitamani, utamu wa mapenzi mwenzako umekula kwangu, mwenzio sitamani
Sababu nyama haitakiwi kupata mkaa, kupata moshi au moto mkubwa. Inatakiwa
Huo moto hapo unaweza kuona kama vile umesinzia,
hata raha tena misioni.
umezima.
sawa?
Nasikia visasa na mtoto anaitwa Mamu, vile kinuna mpaka tabasamu fanana sana
Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kama vile moto umesinzia, lakini sasa hapa katika kusinzia kwake hapa pana joto kali
ni mwenzako tena mapenzi ni sina
Pana joto kali linapanda.
ukilinganisha na joto la nani.
hamu tena, napangwa kwa Dar es Salaam, nataka niende mbali
Moshi unapanda haraka haraka moshi. Hii hapa hii.
Sawa, okay, sawa basi.
nipuke vita na walimwengu, mimi mwenzenu siwezi.
Brother, nadhani sisi tumechukua mawasiliano yetu, tumechukua mawasiliano yako wewe.
Hapa nyumba mbele
Okay.
Sababu hili zoezi linaweza likaanza hata mwezi ujao mapema kabisa, kati ya tarehe 15 mpaka 19 tutaanza hili zoezi.
jalala, tatizo kwetu Mbagala, uko na mapenzi
Okay.
Ili siku za hapa mwanzo tukubaliane, ili wewe uanze production kwa ajili ya kwetu sisi.
siwezi. Tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele jalala, tatizo kwetu Mbagala, uko na mapenzi siwezi.
Yaani tukubaliane kama itakuwa sawa, tukupe angalau advance fulani
Asema Mbagala,
Tengeneza kiasi kadhaa.
kiasi kama ni inatoka kama ni gunia 1.5 au gunia 2 au 3, tegemea na muda huo.
Mbagala, Mbagala,
Mm.
Sisi tunaanza, wewe unaendelea na production yako, sababu nyingine tutakuwa tuna
uko na mapenzi siwezi. Asema Mbagala,
Na watu pale si wanakuja wengi wanauliza.
wanakuja
Mbagala, Mbagala,
Nyie mko wapi? River Nile, ya ndio.
uko na mapenzi siwezi.
hamna sehemu yetu samaki tunakuja
Okay, nimeiona.
Tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele
pale, na tumekuja kwa ajili ya
Nyie mmekuja direct kwa ajili ya mkaa au mlikuwa kwenye matembezi
jalala.
kwa majiko huko ndani.
mengine? Ah, okay, okay.
Majiko nao unatengeneza.
Majiko tunatengeneza.
Una sample gani za majiko kwa ajili
Sisi ya niletee ramani au ukiniambia mimi nitakutafutia ramani. Sawa. Ukiniambia mimi nitakutafutia ramani, otherwise kama ukiwa na ramani sisi tunatengeneza, kwa sababu vitu vyote
Au ukiona eneo husika.
ya kuona eneo husika. Uzuri wa vitu siku hizi kila kitu kipo.
Yo,
Mkaa unaotokana
yo, I'm back, ladies, I'm back.
mabaki ya mbao asili au maranda.
You shout about the president, Bob Jr., Mr. Chocolate Flavor. Yo, I'm back, Diamond, I'm back.
Mkaa huu umetengenezwa kutokana na mashine zinazotumia kujanakusoka tu.
Nimemaliza.
Hapa tunakuonyesha jinsi unavyoweza kuutumia mkaa huu kwa kutumia majiko ya kawaida na ya kienyeji. Mashine inayotumika kuzalisha mkaa huu ni mashine ambayo pia tumeitengeneza katika hali halisi,
Busara na upole na hekima nilorithi kutoka kwa mama yangu, mama vyote hakuvijali, ukona silingani kabisa kwa na wewe, akuti na mkole ukakata kabisa na shina la penzi langu nana, eti kisamali ukona bora niache mimi na uolewe lisikushina mwana na choma ubani na vishwa peto na kuwa mke wa furani lumia sana sana kile siku shena mwana na choma ubani na vichwa peto na kuwa mke wa furani nilumia sana, nilumia sana sana.
ubunifu uliofanyika hapa viwandani. Hatua ya kwanza ya utengenezaji wa mkaa huu unaoona hapa ni kuchukua upipili wa mbao.
Tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele jalala. Tatizo kwetu Mbagala, uko na mapenzi siwezi.
Sasa
Tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele
Aje tena imekuwa kumbe kweli unawaka. Kwa mnafikiria tuna nani sisi? Nashangaa.
Ungejua jinsi gani machozi lolia kwa uchungu wa penzi langu na mwenzio jinsi gani vile nimeumia moyoni, hata kupendwa sitamani, utamu wa mapenzi mwenzako umekula kwangu, mwenzio sitamani, hata raha tena misioni.
Chukueni kupeleke. Mkaa huu unauzwa supermarket, weka mikono yako huu. Haya, kawahadisie wenzio. Nenda nalo hilo jiko, kawaite hao mama ntilie wote.
Nasikia visaswa na mtoto anaitwa Mamu, vile akinuna mpaka tabasamu, fanana sana sana. Mimi mwenzako tena mapenzi mimi sina hamu tena, na mpango kwa Dar es Salaam, nataka niende mbali nipuke vita na walimwengu, mimi mwenzenu siwezi. Tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele jalala. Tatizo kwetu Mbagala.